Hivyo wananchi tuliwachagua ili muende mkatunge sheria za kuwafanya wake wenza wa viongozi wao wanalipwa. Wenyewe wabunge, mbona mnatia aibu sana? Mnatia aibu kweli kweli. Hivyo wananchi tuliwachagua ili muende mkatunge sheria za kuwafanya wake wenza wa viongozi wao wanalipwa. Kweli? Hizo ndo shida za wananchi. Kwenye kampeni mlituambia mtaenda kufanya hicho kitu. Tunajua kazi yenu ni kutunga sheria, lakini kuna sheria zingine ambazo zipitisha za kutia aibu. Na mimi nawaambieni 2025 moto utawaka. Moto utawaka. Kama we mbunge huna mradi wa maendeleo, sasa jifunze kulima, jifunze kuchoma mkaa, jifunze kufanya biashara. 2025 bungeni urudi mzee. Mimi nakwambia wananchi wana hasira, wananchi wanachukizwa na vitu ambavyo mnapitisha huko bungeni. Sasa baada ya kuona mmepitisha hiyo sheria, ndio leo umesema oh, sasa tujadili bima ya afya. Bima ya afya na habari ya wake za viongozi, hivi kipi muhimu hapa? Kipi muhimu? Itakuwa bima ya afya, mswada bima ya afya uanze kwanza, ndio habari ya wake za viongozi vifuate. Na havitakiwi kwanza. Sasa wake ya viongozi wanahusu nini? Mke wa waziri mkuu, we mbunge wa Katavi, mbunge sijui wa Maswa, anakuhusu nini? Maana mme wake ni waziri mkuu, atalipa pensheni mpaka kustaafu, mpaka ifa atalipwa. Wewe inakuhusu nini? Hizo shobo. Na ndio yale yale wabunge darasa saba mko bungeni. Tunawaambia elimu ni muhimu. Oh, mimi darasa la saba lakini natoa pointi muhimu. Hizo ndio pointi muhimu au fanya? Wananchi wanawachukia sana. Mimi niwaambie tu. Mimi nipo kwenye mtandao, najua vinavyoendelea. Ukiposti kitu cha maendeleo yanayofanywa na serikali, utatukana matusi mpaka ukome. Hii ni impact ama ni ujumbe kwa watawala kwamba wananchi wanawachukia sana. Kwa nini ukitoa kitu ambacho kinaonyesha maonevu yanayofanywa na serikali dhidi ya wananchi unapata comment nyingi? Ina maana watu wanakasirika huku nyuma, mnafanya kitu ambacho sicho mlituahidi mnaenda kufanya. Hizo sizo sawa, mmepata neema, ni neema kweli imeangukia. Ila huku mtakuja, hamkujichagua, tuliwachagua. Na safari hii chuma bini chuma, mpira kati. Habebwi mtu na mbeleko. Si unamwona mama? Mama yuko busy na shughuli zake. Yuko busy, hahangaiki kumbeba mtu na mbeleko. Ndio niwaambie. Mama Samia sio Magufuli. Kusema nataka mpitishe, unataka. Saizi nataka hamna. Sisi kwenye box la kula ndo tutaamua nani anakwenda kutusemea shida zetu. Mbolea mfuko saizi laki, laki na kitu mfuko mmoja. Wakati gunia la mahindi alifiki laki. Hayo ndio mambo ya kuongea. Input, mbegu na sumu hizi sio za kulia wadudu zipungue bei. Nyinyi mnaenda kusema wake za wenza wa viongozi walipo. Mtakuja alafu ndio mtatueleza kama tuliwatuma mkaseme hayo.